Nyimbo kwa ajili ya mabomu, tunahamasisha furaha. Wanayanga wanatakiwa wahemkwe, wanayanga wanatakiwa waburudike, wacheze. Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu, na tutawekea pale video ambayo ndio tunailaunch rasmi, na baadaye mtusaidie kuitangaza hii nyimbo kwa sababu inaleta furaha. Hii nyimbo mnakumbuka hata rais wa nchi Mama Samia alizungumza pale Arusha na alimzungumza Marioo. Alisema Marioo hanywi bia lakini kaimba bia tamu. Sasa sisi tukaomba Marioo, mama akasema hivi, sasa wewe toka katika bia tamu nenda katika Yanga tamu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ya kile ambacho tunakiamini Yanga, na kwa sababu tunakwenda kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu, na kwa sababu huu ni mwaka wa ubingwa kwetu, na kwa sababu tunaamini mshabiki ana nafasi kubwa katika mafanikio ya klabu hii, tunataka sasa kila mechi ya Yanga jezi zetu zitamalaki. So far kwa statistics, Yanga imeuza jezi mara 5 ya idadi ya jezi zilizouzwa na vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu huu. Yaani namba ya jezi tulizouza Yanga ni mara 5 ya idadi ya jezi za club zote za msimu huu. Sasa tumewapa heshima washabiki wetu kwa yote haya niliyosema, ili kuongeza namba ya washabiki wanaovaa jezi viwanjani, tumetoa punguzo maalum la jezi kwa rejareja na kwa jumla. Rejareja sasa ni shilingi 30,000 hizo, jumla sasa ni shilingi 22,000, na jumla zinauzwa kwenye duka la ya Sunderland pale Kariakoo. Kwa hiyo wale wauzaji wanaouza jezi waende pale Sunderland, tunauziwa bei ya jumla 22,000, lakini rejareja ni 30,000. Tunataka kuongeza hamasa kwenye viwanja vya mpira. Tunataka watu wa focus na hamasa, tunataka watu wa focus na furaha. Ndio maana tunawaletea punguzo hili. Na hapa nitamalizia la tatu kwa furaha hiyo hiyo. Leo tunazindua nyimbo mpya kwa ajili ya furaha pia washabiki, kwa furaha yetu. Hatutaki kuzindua nyimbo kwa ajili ya mabomu, tunahamasisha furaha. Wanayanga wanatakiwa wahemkwe, wanayanga wanatakiwa waburudike, wacheze. Tunamleta kwetu Marioo, mwanamuziki mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Ameitwist nyimbo yake kutoka Bia Tamu sasa ni Yanga Tamu, na tutawekea pale video ambayo ndio tunailaunch rasmi, na baadaye mtusaidie kuitangaza hii nyimbo kwa sababu inaleta furaha. Hii nyimbo mnakumbuka hata rais wa nchi Mama Samia alizungumza pale Arusha na alimzungumza Marioo. Alisema Marioo hanywi bia lakini kaimba bia tamu. Sasa sisi tukaomba Marioo, mama akasema hivi, sasa wewe toka katika bia tamu nenda katika Yanga tamu.
Almaarufu kama Marioo. Niko mbele yenu hapa mimi kama mwananchi official kabisa wa Yanga ambao ni Yanga Tamu. Nafikiri kila mmoja anafahamu tulikuwa na wimbo mkubwa sana Bia Tamu, lakini pia tumeona si mbaya tukaubadilisha ukawa wimbo wa timu Yanga ikawa Yanga Tamu. Na kila mmoja anaona ambavyo Yanga imekuwa ikitamba iwe hivyo. So sasa hivi nimekuwa rasmi niko Yanga kwa sababu zamani nilikuwa nashabikia timu nyingine, sasa hivi niko mwananchi kwa sababu hata mimi sipendi stress, napenda nishabikie kwenye sehemu ambayo naamini kabisa ninachotarajia kitatokea. So naamini kwamba Yanga wanaenda kuwa mabingwa.
Wa misimu yote na natamani kuwa na enjoy. Mimi napenda soka, kwa hiyo sitaki pressure, sitaki magonjwa ambayo na nini, that's why nimeamua kushabikia Yanga. So wimbo tayari umeshatoka huko kwenye platform zote za Yanga na platform zangu pia mimi kama Marioo, so watu wakaenjoy, mashabiki wote wa Yanga wakaenjoy. Unajua zamani kabla sijaimba huu wimbo nishapataga comment nyingi sana. Yanga kila ikishinda nilikuwa naona ili Yanga tamu, Yanga tamu, Yanga tamu. So hata lilipokuja wazo la kubadilisha wimbo kwenda kwenye Yanga tamu, nikaona ni wazo zuri na unaona the way ambavyo wimbo umenata, yani unaweza kukuta tabia tamu yenyewe imefunikwa. Yeah, so hii ni kwa niaba ya mashabiki wote wa wananchi, mashabiki wote wa Yanga waende wakaenjoy kila ambavyo Yanga itakuwa inashinda, basi huo ndio utakuwa wimbo wa kuendelea hizo sherehe.
Imefunikwa, yes.
So mimi nimefurahi sana kuwepo hapa na nashukuru sana.
Thanks brother Aman Ali Marioo kwa kitu hicho kizuri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.